Nyarugabo, Bertrand Bisimwa, Kaniki njo numéro 3 wa mouvement ya M23. Comment se fait-il que bale watu wanaweza kujiretrouver Minembwe? Balitokea wapi? Balitoka Goma, balitoka Bukavu, balitoka Rwanda. Nini balipita wapi? Balikia mu orbite pour que bajiretrouver Minembwe? Mimi najipose question. Kama hakuna complicité quelque part, manake ni faiblesse yetu. Na wanafika Minembwe, wanaambia watu wa Minembwe, musahabu vita haitafikaka tena hapo. Vita haitakuwaka tena. Na profite kuambia watu, mwataona général yoyote ule wa FRDC. Ba politicien ya Uvira kuna kitu wanajua maivi. Parce que hamuko na kuwa mesure ya kuambia watu. Jana président aliitika dialogue ikuwe, bazungumuze, bangalika watapata solution. Mais kuko député alikuwa na réunion kumango anaambia watu hakutakuwaka dialogue.
Siko nadanganya basi. Siko nadanganya.
Hakutakuwaka dialogue. C'est pas normal. Tuko na besoin batu baishi kwa amani. Iwe dialogue, iwe nini, iwe minerai. Babebe batu wache na amani, tulale na tulamuke. Haiko vile.
Amani ya kudumu.
Minerai yao babebe, mimi sijui yake oro inafanana namna gani. Nani mwashaona oro hapo? Banaweza kuwa watu 10. Kwa hii multitude ya watu kwa pesa kwa 10 personnes. Mais parce que mie bibi yangu iko na watoto yangu bako msécurité, mama yangu iko msécurité, bo unasema hakuna vya dialogue pour que watu waendelee kufa, uko msécurité ina problème. C'est pas normal, c'est pas sérieux. Alors, asubuhi ile réunion inafanyika. Plan iko kabambi juu ya nchi. Hata tunaweza kufanya vya kufanya, mais tuko obligé kulala macho wazi. Kwenye banaikala pale kwenye mliona mafoto ku réseaux sociaux, kwenye bakaniki banaikala ni bureau ya commune ya rurale ya Minembwe. Président wa République alisema kile commune nakufa, mais kukakuwa défaut moya nikaicondamner. Nikasema kisi nilikuwa nimechaguliwa, njoo kwenye ningeanziaka kuambia président atoe document ya kuannuler ile commune ya Minembwe, parce que na ule gadi Mukiza mwalikuwa anajiita ministre bourgmestre wa Minembwe, leo iko vice gouverneur pale Bukavu wa M23. Tulisemaka mfunge njia asipite, alishindwa kupita, wakafanya vita yote, akapita akaenda pour que tu aende rejoindre poste yake pale pale nyuma kwenye balikuwa wanaikala. Haiko tena commune, balivuta bakaandika territoire de moyen et haut plateau de Minembwe. Munisikia mzuri, hapana territoire de Minembwe, moyen et haut plateau de Minembwe. Ça veut dire quoi? Munakumbuka wakati ya mbele tungali mwaima vitu mabitu Kabila ngali ku pouvoir, tuko tunasema hapa wenzetu watacréer territoire ya Minembwe, tukakuwa tunauza nini? Hakuna kitu, hakuna kitu. Hapo politicien nao weko tu mluyengia, hakuna kitu. Leo sasa wanakuja kuiconcrétiser. Ni français banaandika territoire de haut plateau de Minembwe, na haut plateau et moyen plateau inakamata Uvira, inakamata Fizi, inakamata Mwenga. Mnanisikiliza vizuri? Territoire de moyen et haut plateau de Minembwe. Bakarudia bakaenda, tulialerter basitoke kule, drone ziko tu yulu zibapige. Hatukuona drone, bakatoka bakaenda, balifika tena na salama. Nani alifungula ile anga pour que bapite baende? Eske wakati balienda ba député na ba politicien ba Kinshasa bakwambia président, baba alimwambia misi huyu kama aliyua alifanya nini? Chef d'état major alifanya nini? Ministre wa défense alifanya nini? Ministre wa intérieur alifanya nini? Mimi hii ndio mlongo yangu, hakuna ingine ndio ya hii. Na kama sitetei, hakuna mwingine atakaye kunisaidia kuitetea. Na hiyo mamenaces zinakuwaka, Tukosha kataliwa kutanana hapa, wakosha andika barua, tukikukuta tu huko pale wanakufunga. Hapa jene baliforce. Na nilikuwa nataka sitakia tena. Juu niko nikutafutiwa mu maconditions zote. Wanasema Ebola iko Uvira, mimi siwezi kuorganiser réunion. Na barua iko mu réseaux sociaux. Alors que jana kulikuwa réunion Kumangwa, juzi kulikuwa ka réunion hapa kwa gouverneur hapa kwa barabara Kilalo.
Kilalo, kilalo.
Akafanya embouteillage pendant une heure, hakuna mtu kupita. Maire adjoint akafungula kermesse, mko mnayala watu hovyo. Makanisa ziko zinayala hovyo. Sasa ajuni Andre tukikuta pale tutakufunga, hakuna shida. Mungu awasamee. Nitafuta kusema nini leo? Na njoo siri mon général, mnisikilize bien, uambie wenzenu. Leo M23 Rwanda haiko inaviza kukamata Baraka na Fizi. Unisikilize mzuri. Oh, Baraka itakamatiwa. Oh, hapana. Distraction. Pale watu wako bake ba stratégie ya nguvu. Hivi vita hakuna. Kimya. Mikenge bako, Kwenzero bako, Ilalo mbili bako, hakuna mtu kuwatingiza. Mubapatia emwa. Kama Manyema ikuanguka, Tanganyika itaanguka. Na Baraka watu watakula bugali bila shida, kisi tuko na bukula hapa. Mesi wote tutabakia muliai. Uvira, Baraka, Fizi muliai. Bakisha kamata kule si peke tutaiba bunduki. Mtusamee. Niko nawaambia. Na usema ile juu ya nini? Kwenye bako Minembwe huko njia ya kushukia fasi wanaita Mirimba. Bakifika Mirimba bako na possibilité ya kushukia
Hapana. Hapana.
Lulimba. Merci beaucoup. Sijui kama mnanisikia. Alors que kule Kutanganyika, kule Kumanyema hakutakuwa résistance.
Basi iko. Basi nakuwa.
Niwaambie cause yenye tumana hakutakuwa résistance.
Basi ya kabila.
Niwaambie cause. Hakuna mwatatetea nchi kama iko sie peke. Watafutie porte parole kiti wa ndugu. Bwana Yusufu Celestin, Salum Celestin, karibu hapo. Niwaambie siri tatumana bata kamata Baraka na Fizi. Paske banayua pale hizi malion ziko. Ngoma nzito iko, ya kutumba iko, tutapoteza wakati. Makanaki iko atenda na force zake, paka mama batakuya, balunyuki wote watakimbilia kule kwenda kusaidia wenzake. Mubaache hapa nene wote watenda. Batatusumbua, on va perdre le temps. Laissons-les comme ça. Stratégie gani balitumikisha pour que batu endormir, tubakie tunasinzia? Banalamusha mécanisme de suivi du cessez-le-feu. Munisikie? Banalamusha mécanisme ya suivi ya cessez-le-feu. Mtaniuliza ndio mécanisme gani? Wakati balikuwa Doha, balicréer le mécanisme. Balicréer juu ya nini? Balicréer pour que vita isimame isipiganiwake tena. Mais mwa ile cessez-le-feu, si peke ndo atupiganaki FARDC, mais wao wanapiganaka. Balikamata Uvira, balikamata Mikenge, balikamata huko na huko huko. Mais FARDC ipiganaki. Ni kuzuia tu, kuzuia tu, kuzuia. Juu ya nini? Hakuna order. Parce que vita haiko silaha, vita ni siasa. Nasikilika? Habata kamata Baraka. Aba watu ni ba stratège parce que akili yabo ni kukamata nchi. Parce que leo bako divisé en deux groupes. Groupe ya kwanza inasema si tulikia balkaniser nchi. Kwa tukamate mpaka Kinshasa. Alors que pouvoir haiko faible, infiltration iko mingi mu armée. Infiltration iko mingi mu armée. Na ba politicien bamoya banasema bongo sana.
Mtu sawa Lambert Mende na ile miaka yake yote iko nasema sasa Kabila alikuwa anamdanganya. Asa nilikuwa manipulé na Kabila. Mwa hii miaka yako. Aka anatafuta tena pouvoir kwa Felix. Ampatie tena ministère ya kule beto walisomaka Uvira yao ni kubakia kumunariste na mamoto na vitu vingine, si hatatumikaka. Inacceptable bila vitapita. Cause tatumana banakamata kule mbio mbio.